Kitabu kile cha Methali sura ya 4 mstari ule wa 13 nasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wa kwako. Huyu ni Mfalme Solomoni anawaandikia watu, anawaambia kwamba washike sana elimu wala wasiache iende, maana kwenye elimu kuna uzima. Kuna vitu kwako havifanikiwi kwa sababu haujui, hauna elimu hivyo vitu. Lakini pia huyu ni Solomon ameongea. Hebu tuangalie pia na Yesu mwenyewe wakati anaondoka amesema nini. Kitabu kile cha Mathayo 28, nitakusomea kuanzia mstari ule wa 19 na wa 20. Anasema basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkawabatize, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu wakati anaondoka pia anawaambia mitume wake au anawaambia watumishi wake kwamba nendeni ulimwenguni mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, alafu mwafundishe yale niliyoamuru mimi. Sio ukafundishe akili yako, sio ukafundishe mawazo yako, sio ukafundishe idea zako, no, ukafundishe yale ambayo Yesu ameyaamuru. Watumishi wengi wa Mungu wanakosea hapa, wanafundisha idea zao, wanafundisha mawazo yao, wanafundisha elimu zao ambazo wamesoma katika vyuo vya Biblia au wamesoma mashuleni, lakini kuna ambayo Yesu ameyafundisha na kabisa yapo katika Biblia. Kwa hiyo hatufundishi mambo yetu, tunafundisha yale ambayo Mungu ameyaamuru. Kwa nini nimeanza kusoma hii mistari? Sababu leo kuna somo nataka nifundishe na kabisa nimekuandikia hapa utabiri, unabii na utabiri. Unabii na utabiri. Mojawapo kati ya masomo ambayo yamekuwa watu wengi yakiwasumbua, yakiwapiga chenga ni mambo ya unabii na mambo ya utabiri. Watu hawajui unabii, watu hawajui utabiri. Vitu hivi ni virahisi sana. Vitu hivi ni virahisi sana, ila tu wachungaji wenu, manabii wenu, mitume wenu wamegeuza hivi vitu kuwa ni vigumu. Kumbe sio vigumu, ni virahisi. Unisikize vizuri, nifundishe leo kuhusu habari ya unabii na utabiri. Ninaomba kwanza tuanze kujifunza kuhusu habari ya unabii ili tuweze kupata tafsiri au maana sahihi ya unabii. Hebu basi tuangalie kitabu kile cha Hesabu, Hesabu sura ya 12. Hebu nitakusomea kuanzia mstari wa 6 alafu nitaishia mstari ule wa 8. Katika mstari huu ndio utajua nini maana ya unabii au nini maana ya nabii. Anasema kisha akamwambia, sikieni basi maneno yangu, akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa. Yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, kwake nitanena midomo kwa midomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Nini ambacho hapa unajifunza? Anasema akiwepo nabii, akiwepo nabii, mtu ambaye ni nabii, Mungu atasema naye, Mungu atajifunua kwake kwa njia ya maono na pia atasema naye kwa njia ya ndoto, lakini sivyo kwa mtumishi wangu Musa. Huyu mtu ambaye anaitwa Musa ni nabii na yeye pia, kwa yeye taongea naye midomo kwa midomo. Kwa hiyo nabii ni mtu anayepokea ujumbe au sauti ya Mungu kuja hapa duniani. Unabii ni sauti ya Mungu inayoshuka hapa duniani. Sasa hii sauti ya Mungu inashukaje hapa duniani? Inashuka kwa nabii. Kwa njia zipi? Anasema nitajifunua kwake kwa maono. Kwake kwa maono. Atajifunua kwake kwa maono.
Kwa hiyo ili tujue kwamba huu ni unabii, kitu cha kwanza lazima kuwe kuna maono. Cha pili anasema nitasema naye kwa ndoto. Kwa ndoto. Kwa hiyo Mungu atasema na mtu kwa maono, atajifunua kwake kwa maono, lakini pia atasema naye kwa ndoto. Tatu, anasema kwa sababu sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye nitasema naye midomo kwa midomo. Kwa sababu gani? Ni mtakatifu. Kwa hiyo sifa ya unabii ya tatu ni utakatifu. Ni utakatifu. Kwa hiyo mambo haya matatu ndiyo yanayotengeneza unabii. Narudia tena, mimi hapa siongee idea zangu, sifundishi mawazo yangu, na kufundisha kile ambacho Biblia ndio imesema kwamba akamwita Miriamu na Aroni watoke nje, alafu Mungu akasema nao akamwambia hivi kwamba akiwepo nabii kati yenu nitasema naye, akiwepo nabii kati yenu nitajifunua kwake kwa njia ya maono, nitasema naye kwa ndoto. Lakini kwa Musa, kwa sababu yeye ni mtakatifu, yeye nitaongea naye midomo kwa midomo, hapata kuwa na maono, hapata kuwa na ndoto, yeye ni kwa midomo kwa midomo. Kwa sababu gani? Za utakatifu. Sasa wewe hapa unajifunza nini? Maana yake ukiwa na mambo haya matatu, Mungu atasema na wewe kwa njia hizi. Kwa hiyo unabii unatokea hapa hapa, maono, ndoto, utakatifu hapa. Unabii unatokea hapa kwenye maono, kwenye ndoto, kwenye utakatifu. Utakatifu huu ndio Mungu ataongea na wewe midomo kwa midomo hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama unahitaji kumsikia Mungu vizuri, unahitaji kusema na Mungu, jambo la kwanza zingatia utakatifu. Baada ya utakatifu, ndoto na maono hazina mashaka. Hakuna mtu asiyeota. Kila mtu anaota. Lakini muotaji ni nani? Ni mtakatifu. Yamkini muotaji ni mtakatifu. Yamkini muona maono ni mtakatifu. Anachokizungumza ni unabii. Narudia tena, msidanganywe, msidanganywe. Narudia tena kwa mara ya mwisho. Hakuna mtu ambaye haoni. Kila mtu anaona katika engo yake, lakini hakuna mtu ambaye haoti. Kila mtu anaota lakini kwa nafasi yake. Ili iwe unabii, Musa alikuwa mtakatifu, Bwana akaongea naye midomo kwa midomo. Kwa hiyo sifa za unabii duniani kulingana na Biblia lazima kuwe kuna mambo haya matatu. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tuje tuangalie upande huu wa utabiri. Biblia inapozungumza utabiri inamaanisha nini? Au katika story au maandishi ya Biblia yanapozungumza utabiri inahusika nini? Kabla sijazungumza hapa, kila mtu anajua utabiri maana yake nini. Utabiri ni kuyasema mambo yajayo, unayasema leo. Katika utabiri hivi vitu hakuna. Kwenye utabiri hakuna maono, kwenye utabiri hakuna ndoto, kwenye utabiri hakuna midomo ya waziwazi. Wazi wazi. Kwenye utabiri hakuna midomo waziwazi. Mungu hasemi kwa midomo waziwazi. Katika utabiri tunaangalia alama, tunaangalia alama. Zile alama ukizihesabu ndio utajua kwamba okay, mwaka unaokuja 2026 utakuwaje? Mwaka 3000 utakuwaje? Mwaka 5000 utakuwaje? Mimi na miaka 30 nikifikisha miaka 40 nitakuwaje? Nitakuwa wapi? Mimi na miaka 40 na miaka 50 na miaka 20 nikifikisha mwaka wa 70 katika umri wangu, maisha yangu yatakuwaje? Tunaziangalia alama. Sasa hizi alama unazionea wapi? Kwa mfano kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 30 Ukienda mstari ule wa 19 anasema, sikiliza hapa, anasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwa kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako na kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani huo ndio uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Abrahamu, Isaka, anasema hapa na Yakobo. Sasa katika utabiri tunahesabu nini? Kulingana na kitabu hiki cha Kumbukumbu ya Torati 30:19 anasema nazishuhudia mbingu mbele yako, nimekuwekea uzima. Cha kwanza kabisa huwa tunahesabu uzima. Cha kwanza tunahesabu uzima, mambo ambayo ni mazima, mambo ambayo ni makamilifu. Tunahesabu ule ukamilifu, ule uzima, utimilifu wa jambo, uzima. Cha pili anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Tunahesabu mauti, tunahesabu baraka, tunahesabu laana. Katika utabiri, kutabiria kazi yako unayofanya, aidha ni biashara unafanya au umeajiriwa mahali au una kampuni au ni mtumishi wa Mungu unafanya kazi ya Mungu, ili tutabiri utumishi wako wa Mungu, tutabiri kazi ambayo unafanya, mahali ambako tunahesabu uzima, tunahesabu mauti zilizoko, tunahesabu baraka zilizopo na laana zilizopo. Wingi wa uzima utasema nini kinafanyika. Kwa mfano, labda nafanya biashara, napata hasara tu, nimeanza hasara. Hasara ni nini? Hasara inaingia kwenye mauti. Nikiangalia uzima hakuna. Kwa hiyo hasara zikiwa nyingi, najua kabisa matokeo ya mauti ni kifo. Ni kifo. Kwa hiyo mauti ikiwa nyingi, najua kabisa ambacho kinatokea ni kifo. Ndio matokeo yake. Bwana asifiwe sana. Okay. Katika kile ambacho unakifanya kikiwa na urahisi, kikiwa na urahisi, wepesi, matokeo ya wepesi ni baraka. Mtu ambaye anafanikiwa kwa njia rahisi amebarikiwa. Mtu ambaye anafanikiwa kwa jasho amelaaniwa. Anasema kwa kitabu kile cha Mwanzo pale, Mungu akambariki Adam na Hawa, akamwambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na mkatawale. Baadaye ambako pale wamekosea, ambacho kimetokea, walilaaniwa, wakaanza kula kwa jasho na kuongezewa uchungu. Kwa hiyo yule ambaye anafanya kazi zake kwa wepesi, anasema nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo anayefanya kazi kwa wepesi, matokeo yake ni utawala. Ni utawala. Huyu mtu atatawala. Kwa hiyo kabisa, ukiona mtu kabisa anapata fedha kwa urahisi, anapata watoto kwa urahisi, yani anafanikiwa kwa njia rahisi, huyu mtu kuna siku atakuwa mtawala tu. Na kabisa ukihesabu nyakati kabisa utajua huyu mtu baada ya mwaka mmoja miwili anakuwa mtawala wa eneo, aidha ni wa familia au ukoo au nchi au mkoa au wilaya. Kwa nini? Hesabu ya baraka inaangukia katika utawala. Waliobarikiwa huwa wanatawala. Unaona? Okay. Huyu mtu anakula kwa jasho, anapata pesa lakini kwa jasho, mpaka atukanwe, mpaka afungwe, mpaka apige mtu, mpaka auwe. Huyu mtu analea watoto kwa laana, apige watoto. Kuna siku atakuja auwe mtoto huyu. Huyu mtu ambaye anafanikiwa kwa laana, tunajua fika.
Ambacho kinatokea kwenye laana ni ya juu yake hii mauti. Mauti au mateso. Au mateso ndio matokeo ya nini? Ya mtu mwenye laana. Na akishaangukia kwenye mauti hapa, basi ambacho kinafuata ni nini? Ni kifo. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye mambo yake ni makamilifu, huyu mtu anakuja kupata nguvu, nguvu au power. Power. Haleluya. Ndivyo tunavyo hesabu. Bwana asifiwe sana. Sasa hebu tumwangalie mtu mmoja ambaye alifanya hesabu. Tufungue kitabu kile cha kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura ni ile ya 18. Nitakusomea kuanzia mstari ule wa 43. Unisikie tu vizuri ninavyosoma. Tuangalie huyu ni nabii ambaye ni nabii Eliya alivyokuwa anatabiria kuhusu ujio wa mvua. Alifanya nini? Naye pia alihesabu. Sikiliza, anasema hivi. Mstari wa 43. Basi anasema akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama, akasema hakuna kitu. Naye akanena, nenda tena mara saba. Aende mara ya saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, nenda mwambie Ahabu, tandika ashuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Bwana asifiwe sana. Nini ambacho Eliya amefanya? Eliya alikuwa akimtuma mtumishi wake aende akaangalia kwenye wingu. Je, kuna ishara yoyote ya mvua? Kuna alama yoyote ya mvua ambayo ameiona? Ameenda mara saba. Ile ya saba ndio huyu mtumishi akaona, alafu akampelekea habari. Eliya alikuwa akihesabu, maana yake alikuwa akifanya maombi. Tena pale chini yake anasema hivi, akasikia sauti, anasema nasikia sauti ya mvua. Sauti ya mvua, anaisikia sauti ya mvua. Nini ambacho kinatokea? Eliya alikuwa akiumba mvua iteremke kwa hesabu, huku akiangalia alama. Kwa hiyo utabiri unafanya kazi kwa ishara. Utabiri unafanya kazi kwa ishara. Ishara tunazihesabu. Kwa mfano, ile mtumishi labda wakati anakwenda kuangalia, alafu ishara ikawa ni za mauti, kwamba angekuwa haoni, basi Eliya angebadilisha namna nyingine ya kuhesabu majira ya mvua kuwepo. Asingemwambia Ahabu ashuke, lakini amemwambia kwa sababu gani? Ishara zake zilikuwa na nini? Zilikuwa na uzima, zilikuwa zinaleta nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuache hapa sasa. Nataka niongee na wewe sasa kwenye maisha yako halisi unayoyaishi. Katika unabii hatufanyi mahesabu. Katika unabii hatufanyi mahesabu. Katika unabii tunazingatia umeona nini. Katika unabii tunazingatia umeota nini. Katika unabii tunazingatia utakatifu wako, Mungu amekusemeshaje, kwa sababu wewe ni mtakatifu. Katika utabiri tunazingatia hesabu. Tunahesabu nini? Ishara au alama. Alama gani za uzima, za mauti, za baraka na laana. Katika haya matatu naweza kabisa nikatabiri maisha yako na nikajua uko wapi. Nikajua mwakani utakuwa na maisha gani. Kabisa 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 nikatabiri. Okay, au tu ukaja kwangu, ile tu kukuona hivi unavyotembea, unavyoangalia, unavyozungumza, unavyojieleza, nikajua fika kwamba huyu mtu kwa maelezo yake ambavyo hapa anaeleza hawezi kuishi na watu. Kwa nini? Nahesabu maelezo yake. Maelezo yake yana uzima, yana mauti, Yana baraka? Yana laana? Kama katika maelezo yake naona mauti, najua huyu mtu hawezi kukaa na watu. Kila kana watu faraka lazima ije. Lakini mwingine kabisa anapokaa na watu, anapozungumza, anaongea maneno ambayo yanaachilia mzigo mwepesi, yanaachilia mtu kujisikia kuvuka. Najua huyu mtu hana muda mrefu, Bwana atambariki na watu pia watambariki. Kwa nini? The way anavyozungumza, jinsi anavyotenda. Kwa mfano, naenda kwenye kampuni ya mtu, mtu ameajiri watu wake ambaye labda ni biashara anafanya, au ni kampuni amefungua, au ni taasisi, amewaajiri watu. Huyu mkurugenzi anavyoongea na hawa watu, kama anaongea kwa ishara za mauti, ishara za laana, kuwa na uhakika kabisa wafanyakazi wako watakuibia, watakutia hasara. Kwa nini? Mazungumzo yako wewe ni ya laana. Maongezi yako wewe na watu ulioajiri ni ya mauti, sio ya uzima, sio ya baraka, ni mauti na laana. Kuwa na uhakika watakuibia, na mwisho wa siku kampuni itafanyaje? Itakufa. Kama mchungaji anazungumza maneno ambayo matokeo yake ni laana, matokeo yake ni mauti, kama ni kanisa, kuwa na uhakika itakufa. Haleluya! Kwa nini? Unahesabu ishara za nini? Za mauti, za laana, za uzima, za baraka. Ndio jinsi ya kutabiri. Vitu hivi ni virahisi sana, ni vyepesi mno. Bwana asifiwe sana. Ukiangalia matendo ambayo anayafanya rais wako wa nchi Samia Suluhu, ukiyahesabu tu utajua tu nini ambacho kinakwenda kutokea. Narudia tena. Okay, muondoe yeye. Hata ni mzazi wako, ni baba yako au mama yako, anayoyatenda yahesabu tu, yahesabu tu. Matokeo lazima yatakuja hapo, kwenye uzima, mauti, baraka au laana. Huhitaji kuona, kutabiri tu. Kwa wale ambao hawana maono, ndoto wala midomo ya waziwazi, utakatifu, wakija huku majibu pia wanaweza wakayapata. Hebu naomba leo niishie hapa. Nafikiri kipindi ambacho kinakuja nitafundisha ni wakati gani wa kutoa unabii. Unabii unakuja kwa wakati gani na utabiri unakuja kwa majira gani, au utabiri unakujaje? Utabiri unakujaje? Kuna jinsi utabiri unavyokuja, alafu pia kuna jinsi unabii unavyoteremka, unavyokuja. Ila tu kwa kumalizia tu hapa nikusaidie tu wewe ambaye muda huu unaniangalia. Haya ambayo hapa nimefundisha, nenda kayafanyie kazi, utafanikiwa. Anza kutengeneza hesabu zako. Umeambiwa toa sadaka ya zaka, anza kutoa, jitengenezee mema. Kuna kitu ambacho Mungu atasema na wewe. Kuna watu pia mnanipigia mimi simu, mwahitaji Mungu awatendee jambo, lakini nyinyi bado hamjatenda. Ukianza kumtendea Mungu yale ambayo Bwana amekusudia hapa duniani, ukaanza kuyatenda, ukafuata maagizo yake, unaweza kabisa ukatabiri na ukajua kabisa, au mtumishi wa Mungu kabisa akajua baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, nini ambacho kinatokea. Simwombei mtu siku moja nikamaliza. Huwa naomba kila siku. Naombea mtu labda mara 7 au 21, au nitafunga hata siku 30, 40 mpaka 90. Katika siku hizo ambacho naangalia ishara, naona nini? Naona uzima. Ameanza kupata wepesi. Naiombea ndoa ya huyu mama, ameanza kupata wepesi. Naombea biashara ya huyu mama, ameanza kupata wepesi. Nikiona tu ameanza kupata wepesi, basi kuna hatua zingine za kiroho ambazo nitazichukua ili kuleta matokeo. Hii ni utabiri. Kwenye maono huku unaonyeshwa wazi wazi, huhitaji kutabiri. Kile ambacho Mungu anakuonyesha basi unatakiwa ukiseme kama kilivyo, bila kuhesabu. Usiingize hesabu. Kiseme kama kilivyo au kifanye kama kilivyo, bila kujali watu wanaongea nini, au wanachukia, au wanakasirika, au wanafurahia. Kile ambacho Mungu amekuonyesha unakisema. Kile ambacho Bwana amesema na wewe kwa njia ya ndoto unakisema au unakifanya kama kilivyo. Usihesabu. Usihesabu.
Kile ambacho Mungu kabisa amesema na wewe kwa njia ya midomo ya waziwazi. Umelala usiku alafu sauti kashuka inaongea. Kifanye kama kilivyo. Mnakosea wapi? Mnakosea wapi? Sehemu ya unabii mnaingiza utabiri. Sehemu ya utabiri mnaingiza unabii. Makosa hayo. Makosa makubwa sana. Makosa makubwa sana. Yaani mtu kaonyeshwa anaanza kupiga hesabu. Mtu kaota ndoto anaanza kupiga mahesabu. Kabisa mtu amesikia sauti ya Mungu ikiongea na yeye anapiga hesabu. Unakosea. Usipeleke unabii kwa mahesabu kimwili. Usipeleke prophecy katika hali ya utabiri. Tafeli. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo acha leo nitaishia hapa. Next time nitaongea vizuri kuhusu unabii unakujaje na utabiri unakujaje. Bwana akubariki sana, kuwa na siku njema mpaka na kipindi ambacho kinakuja. Amen. Barikiwa sana.